Naam, kufuatia kile ambacho kimetokea kwa mwanadada huyu ambaye unapata kumuona hapa, ni mwanadada ambaye nilimuona akielezea historia yake hususan ni kuhusiana na maisha yake, kile ambacho amepitia. Ni mwanadada ambaye kama unapata kumuona hapo kwa muonekano, ni mwanadada ambaye ana sifa zote za kuwa mwanamke, lakini pia kuna mengi yaliyojificha ambayo yeye ameamua atuelezee kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kimemtokea katika maisha yake. Naam, mimi mtangazaji wako naitwa Johnson, na hivyo nimekuletea video hii tupate kusikiliza kile ambacho kimemkuta mwanadada huyu, lakini pia yamkini pia tukamshauri kwa namna moja ama nyingine. Na pia wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Vile vile nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea
Lea kukuwekea hapa. Mwanadada huyu ambaye ameeleza mengi zaidi ambayo yatakushangaza. Mimi binafsi pia nilijikuta na huzunika sana, na ndipo nikaamua kushare na wote hapa ili tuweze kumshauri kwa namna moja ama nyingine. Mwanadada huyu hajahitaji kuchangiwa pesa, bali amehitaji ushauri tu kulingana na umri ambao amefikia miaka 18 hivi sasa. Kama unapata kumuona hapo, ni mwanadada ambaye ukimtazama tu utahisi kama ana maisha ambayo basi ni mazuri kabisa yenye usalama, lakini kile ambacho atakusimulia hapa basi kitakushangaza na kitakuumiza kweli kweli, lakini utakuwa umefanya jambo la maana zaidi kama utatoa ushauri ambao ukamsaidia mwanadada huyu kulingana na kile ambacho amepitia, basi na namna ya kuweza kuzikabili changamoto hizi ambazo anaweza kuzieleza hapa. Mwanadada huyu ameongea mengi zaidi, basi nami nimeamua kushare na wewe katika video hii. Basi twende sawa mwanzo mpaka na ama kweli nimeamini duniani watu ni wachache, lakini pia watu ni wengi. Kwa matukio ambayo yamemkuta mwanadada huyu, hakika kuna watu hapa duniani pia wana roho mbaya kweli kweli, lakini pia kuna watu wengine wana roho nzuri kama ambavyo Mungu ameamua kutofautisha. Basi mwanadada huyu amekutana na watu wa namna tofauti tofauti mpaka amefikia hatua pia ameeleza wazi wazi ya kwamba mapito aliyoyapitia yeye basi hakuna mwanamke mwingine ama mwanadamu mwingine ambaye anaweza kuyapitia. Ni matukio yapi hayo? Basi twende sawa tumalize video hii na huku tukiendelea kutiririka kwenye comment hapo kwa kumshauri mwanadada huyu katika umri huu ambao anao basi ni miaka 18, licha kwamba amepitia maswaibu hayo ni kabla ya kufikisha miaka hiyo, naye ameamua kutueleza wazi wazi kile ambacho kimemkuta. Nami ninakuahidi ya kwamba yale ambayo yatakuwa ni matamshi magumu kidogo basi nita skip, lakini tutaendelea kusikiliza yale yaliyo ya msingi ambayo pia hayakiuki tamaduni zetu za nchi. Basi tuendelee kufuatilia kile ambacho mwanadada huyu anaweza kutuambia hapa na kisha tuweze kumshauri katika uwanja wa kucomment.
kukuwekea hapa. Naam.
Ambayo hayo maisha hata mwanadada kama mimi hawezi kupitia hata siku moja. Maumivu niliyopata mpaka nimefika kipimo hiki. Niliishi sana kwa watu, niliwanyenyekea, nilionekana kama vile sina ndugu. Nikienda kwa ndugu zangu huwa hunifukuza, wanasema eti hawana mtoto kama huyu. Huwa nililia njiani, nililalamika sana. Ila hiyo siku moja ambayo ilikuwa ni siku ambayo sikuwezi kutegemea katika maisha yangu. Hiyo siku hiyo. Lakini namna mwanadada ambaye ataweza kupitia changamoto niliyopitia mimi, ambao huyo baba yangu alinifanyia ukatili wa kijinsia. Nililia sana.
Naam, ni matukio ambayo yamemkuta mwanadada huyu ambaye ametusimulia, na kama ambavyo mpata kumsikia hapo awali, basi ana mengi zaidi ambayo anaweza kutuambia kuhusiana na kile ambacho kimemkuta katika maisha yake. Mimi ni kusihi tu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Naam, mwanadada huyu ambaye ameonekana akijieleza kuhusiana na kile ambacho kimemkuta katika maisha yake, licha ya kama unavyofuata kumuona hapo ni mwanadada ambaye ni mdogo, hajafikia kiwango cha ukubwa wa matatizo ambayo amekutana nayo, naye anaendelea kutueleza. Ama kweli mwanadada huyu ameonekana akihuzunika kuhusiana na mengi zaidi yaliyompata katika maisha yake. Twende sawa mwanzo mpaka mwisho, uendelee kuangalia video hii na usikilize kile ambacho anakiongea mwanadada huyu ambacho kimempitia katika maisha yake. Naye ameendelea kuwasii mabinti wengine waendelee kuwa na misimamo katika maisha yao, na kutokana na kile ambacho kimemkuta yeye, basi hajapenda wengine wapitie kitu kama hicho. Basi twende sawa, tuendelee kufuatilia video hii mpaka mwisho. Hakikisha tu umebonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kila tunapokuwekea video mpya hapa ama taarifa yoyote basi upate kwa wakati sahihi kabisa. Lakini pia nikusii utembelee chaneli yetu kwa kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini, na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo mara kwa mara tumekuwa tukikuwekea hapa. Msikilize sasa mwanadada huyu kile ambacho anaendelea kukiongea ambacho kimemtokea katika maisha yake. Mwanadada huyu kwa historia yake fupi ambayo amepata kutueleza hapa ni kwamba yeye hapo amefikisha miaka 18 muda huu ama niseme mwaka huu 2023 mnamo mwezi wa 3.
Ukatili wa kijinsia. Nililia sana, ila alisema nikija kusema kwa mtu ndipo atakapokuja kuniua. Ila hiyo changamoto ambayo nipitia sijawahi kusema. Ila mimi katika dunia hamna ambaye anapenda kuishi kwa mateso, awe mtoto, awe mkubwa, awe mdada. Mi ni mdada ambaye naishi kwa mtu mpaka sasa hivi, namnyenyekea, namfulia nguo, ila ipo siku Mungu ambaye atakuja kunishusha na mimi nitaishi maisha yangu hata siku moja. Ila hiyo siku nilifanya hicho kitu ambacho nashindwa kukitaja, nashindwa kuogopa. Katika wanadamu wote ambao binti kama mimi nimepitia maisha magumu sana. Katika yote hayo mabinti wengine, ila kuna lingine nashindwa kulisema. Jambo
Basi nakatisha stori hiyo kwanza. Tunaomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na unatokea wapi na unajishughulisha na kazi gani kwa muda huu, ili wanaoendelea kusikiliza basi wajue ya kwamba wewe unashughulika na nini na mpaka unapelekea kuingia kwenye mkasa huu, chanzo ni nini haswa. Lakini pia watazamaji wangependa kufahamu ulichukua hatua gani baada ya kupitia changamoto hiyo. Na mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, tunaomba ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Twende sawa, tumalizie story ya mwanadada huyu. Tunaomba ujitambulishe sasa kwa majina yako kamili.
Kwa jina naitwa Witness Nasibu, nimetokea kijiji kinachoitwa Kigoe. Nilipitia changamoto nyingi, hata watu wengine hawawezi kupitia.
Samahani nikukatishe hapo. Unaposema umepitia changamoto kubwa sana ambayo wengine hawezi kupitia, watu wanaweza wakawa wanajiuliza ni changamoto ya namna gani ambayo watu wengine hawezi kuipitia, kutokana kwamba tumezoea matukio mengi ambayo yanaendelea kutokea, basi yanamkuta mtu yoyote na bila kuchagua jinsia wala kuchagua ni mtu ambaye amekulia katika makuzi gani. Lakini inapotokea swala la changamoto, yani ni jambo ambalo hukulikusudia. Sasa unaposema kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kuripitia, basi tunaomba utueleze vizuri ni jambo gani ambalo mtu mwingine hawezi kupitia isipokuwa wewe tu.
Katika maisha tusipende kuishi kwa ndugu. Ndugu wengi huwa wanafanya ukatili wa kijinsia kwa sababu nina miaka 18. Kipindi hicho zamani niliishi kwa shangazi yangu. Shangazi yangu alininyanyasa sana.
Tumezoea kusikia manyanyaso yanayotokea katika majumba hususan kama unavyoeleza hapo, na sisi hapa umetuambia kwamba changamoto uliopitia wewe hakuna wengine ambao wamewahi kupitia. Basi utueleze vizuri manyanyaso ambayo umepitia kwa shangazi yako, maana huyo nadhani hawezi kufanyia ukatili wa kijinsia kutokana kwamba shangazi yako anaye pia ni jinsia yako. Pengine labda kama una mengi zaidi ya kutueleza kuhusiana na shangazi yako pia, basi tunaendelea kukufuatilia hapa, tuelekeze vizuri.
Shangazi yangu alininyanyasa sana, kunitupia maji ya ukoko, kunitupia mimi kulala nje, kufua mpaka nguo za mume wake. Ila lakini katika mabinti wengine hamna binti kama mimi niliyepitia changamoto nyingi. Nimeishi katika mitaa, nimekula vyakula vya jalalani. Hamna hata binti mwingine huwa katika changamoto hiyo. Niliishi kwa huyo shangazi yangu kwa miaka mingi, pale ambapo babangu alipoteza maisha. Ambapo babangu alipoteza maisha niliishi mpaka nimefika kipimo hichi cha miaka 18. Shangazi yangu alinifukuza nyumbani.
Katika hili linahuzunisha sana jamani, tunaomba maswala kama haya yaendelee kuripotiwa kutokana kwamba maswala kama haya ni maswala ambayo hayatakiwi kabisa kwa watoto ambao wanalelewa na watu ambao si wazazi wao. Ehe, ulivyokuwa umefukuzwa nyumbani uliishije huko ambako ulikuwa unaishi kwa wakati huo baada ya kufukuzwa nyumbani? Maana pia tunaona kwamba unasema ulikuwa unakula jalalani, lakini pia unalala barabarani. Imekuwaje hiyo?
Niliishi maisha ya mitaani, ila kuna bibi mmoja ambaye alinipokea, ambaye alikuwa ni msamaria mwema. Hadi nyie wa Tanzania mnaofanya mabaya.
Naam. Nina mwanadada hapa ambaye nimempata akiongea maswala mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimemsibu kwenye maisha yake, nami nikaona ni vema zaidi kama nikishare pamoja nawe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Huenda labda tukamshauri ama tukamsapoti tukamsaidia kwa namna moja ama nyingine binti huyu ambaye amekutwa na mengi ambayo anaweza kutuelezea hii leo. Hivyo nami nikukaribisha kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, mwanadada huyu atajieleza, atajitambulisha majina yake, lakini mwisho wa siku atatueleza yale ambayo yamemsibu. Binafsi mimi baada ya kuona yale ambayo yamemsibu, basi nikaona ni vema zaidi nikishare pamoja na wengine ili tuweze kumsaidia kijana huyu kwa namna moja ama nyingine. Naam, dada, habari yako?
Salama.
Ndio, unaweza ukaeleza kile ambacho ulikuwa unaongelea pale, maana mimi mwenyewe binafsi nikaona kimenigusa sana kiasi kwamba nikaamua ni bora nikakuita hapa na ukapata kutueleza kidogo kile ambacho kimekutokea.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.